Kitabu ni cha Ayubu 14 kuanzia fungu la 7. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Bwana aweze kubariki neno lake.
Wimbo nambari 123. Choristers watusaidie.
23. Yesu kwa imani tusi. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata.
Kwa njia ya kunyenyekea tutatafuta mahali tupate kupiga magoti tupate ombi. Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, muumbaji mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Kristo aja miguuni pako tena zaidi, tukiwa na uhitaji wa kipekee Mungu. Sisi ni wenye dhambi Kristo, na kuomba Kristo nenda katutakase na damu yako iliyo takatifu. Zaidi mfalme, tumeenenda mbali nawe kupitia kunena kwetu, pia mitazamo yetu na hata kupitia midomo yetu Kristo. Tunaomba Kristo nenda katusamee, ili Kristo pia ndoa zetu kasikubali mfalme. Kristo anajikabidhi mikononi mwako mfalme. Kuna wenzetu Kristo walio pamoja nasi hawajisikii vyema, wako wagonjwa Kristo. Kristo tunajua wengine kuna wale wamelazwa katika vitanda vyao manyumbani na kuna wengine walio hospitalini. Tunajua Kristo kazi yako ulipokuwa duniani ilikuwa ya kuokoa na kuponya Kristo. Nenda Kristo kwa waguze na mkono wako mponyaji Kristo. Zaidi mfalme, kuna wenzetu Mungu wameweza kuvutwa nje na yule mwovu. Kristo nenda kwa wavute karibu nawe zaidi Mungu. Kuna wale Kristo wamedanganywa na madanganyo mengi ya dunia ulimwengu. Kristo nenda kawanasue katika mitego ya yule mwovu Kristo. Zaidi mfalme, kuna majirani wetu tu pia walio karibu na sisi na pia wale walio mbali. Kristo pia wanakuhitaji. Kristo nenda wakumbuke Kristo kwa kila jambo. Kristo nakuhitaji pia ukawavute katika ufalme wako, ili Kristo ujapo Kristo kuwe na kodi kubwa ambayo itakulaki mawinguni Kristo. Zaidi mfalme, kuna wengine Mungu wana mahitaji ya kipekee ya kifamilia, Mungu nenda wakumbuke mfalme. Kuna wale Mungu wanahitaji kugusa familia zao.
Kristo naenda kawakumbuke kwa njia ya mfalme ya kipekee. Zaidi kuna wengine Mungu wamekutana na changamoto mbalimbali katika hii wiki. Kristo naenda kwa wakumbuke na pia zaidi kuwapatie nguvu zaidi mfalme. Zaidi Mungu tunakuhitaji kama wana ambassador, tunakuhitaji Mungu, tuna mahitaji ya kipekee mfalme. Tunahitaji ukatubariki kupitia mifuko yetu, katubariki katika mashamba, katubariki katika biashara mfalme, kwa maana tuna kazi nyingi ambayo umetuitia Mungu ili tuweze kuifanikisha mfalme. Tunahitaji ukatupe fedha mfalme, pia ya kununua uwanja zaidi mfalme. Pia tunajua utatumana kwa njia ya kipekee. Tunakuhitaji Mungu, pia tuna miradi ambayo Kristo umeweka mikononi mwako. Kuna miradi mfalme ya kuweza kununua tenti. Zaidi mfalme, tuna miradi ambayo ya kuendeleza kanisa lako la Ambassador. Tunakuhitaji Mungu kwa kutuwezesha kwa kila jambo mfalme. Zaidi Mungu tunahitaji ukasimame na sisi mfalme. Kristo, kuna ndugu wenzetu ambao wameweza kurudi nyuma kiimani mfalme. Nenda kuwatia nguvu zaidi pia, na pia Mungu kaleta katika hekalu lako tena mfalme. Zaidi mfalme, tunaomba katupe neema na kibali machoni pako. Tupe neema na upendeleo kwa kila jambo, na katika jina lako Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Jo, jo, watoto, jo, jo, jo. Jo, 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 watoto, jo, jo, jo. Waje hapa. Tukaombe Mungu na wewe, jo, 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 ha, jo, jo, jo. Jo, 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 watoto, jo, jo, jo. Jo, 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 watoto, jo, jo, jo. Tukaombe Mungu na wewe, jo, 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 ha, jo, jo, jo. Jo. Wote, wote, mtoto yeyote ako katika hili kanisa, anje hapa. Hata kama ameshikwa. Anje wapi? Na nilisema ikiwezekana, walimu wa watoto muorganize mahali watoto watakuwa wakiketi. Kila Sabato. Mahali watakuwa wakiketi na ikiwezekana ndani. Tusomea katika kitabu cha Proverbs 22 verse 6. 22 verse 6. 22 verse 6. Nani amepata? Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, nani amepata?
Inasema, mlee mtoto katika njia impasayo,
Mlee mtoto katika njia impasayo,
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sijui kama mnajua shida zingine zinatusumbua, tulianzana nazo mbali sana. Mbali. Watoto wakizoea kuketi kukaa nje, ndio kanisa halitoshi, lakini ikiwezekana watoto wazoeshe kukaa wapi? Hata afadhali sisi tukae nje, watoto wakae wapi? Wakae ndani. Sijui kama watoto wote wamefika hapo. Nitaanza hii story watoto wote wakifika wapi? Na tuonyeshe watoto kutii. Nitapeana hii story watoto wote wakifika wapi? Wakifika hapo. Wote hata kama wameshikwa, kama umeshika mtoto, keti hapa karibu, umshike asikize story ya watoto. Watoto wote wamefika. Embu nyinyi mko nje, mhakikisha mko ndani na watoto wote wako ndani. Na kama hutaweza kusimama naye mpaka hadithi iishe, keti. Umshike, hadithi ikiisha na uko na uhuru wa kufanya vyenye unataka sasa. Hao wako nje waingie ndani. Kama utaweza kuketi uketi, na kama utaweza kusimama na mtoto usimame. Watoto wote wawe ndani ya kanisa, sio nje. Asanti kwa kutii. Haya, na nyinyi mmekaa kwa mlango, songeni hivi. Hii space ni kubwa sana, songeni tu. Songeni tu. Na kwa sababu ni mimi nawapatia hadithi, mwalimu anafundisha akiwa wapi? Nyinyi kwa sababu wengi hapa wako wanaketi kwa darasa. Mwalimu anawafunza akiwa wapi? Nyuma ama mbele? Kwa nini?
Hiyo tutajifunza siku nyingine, sio leo. Sasa tunaanza, lakini tunaanza na ombi. Nani atatuombea? Nani atatuombea? Mtoto mmoja ajitokeze achukue mic atuombee.
Fungueni macho tuombe. Asante Mungu kwa siku njema Mungu Baba. Mungu Baba umetuongoza tukapata mwalimu wa kutupa hadithi Mungu Baba. Tunapokwenda kupewa hadithi Mungu Baba, katuwezeshe tusikilize Mungu Baba, ili tukawafunze wenzetu Mungu Baba, ili tukawe na tabia ya Kikristo si ya kidunia Mungu Baba. Naomba haya machache ni katika jina la Yesu.
Amen. Haya, mbarikiwa sana kwa Ubudho kwa sababu ya ombi. Tunaanza hivi. Na wangapi wanajua Children's Home? Watoto, ni wangapi wanajua Children's Home? Children's Home ni akina nani wanakaa huko kwa Ubudho? Ndio, Ubudho ametuambia Children's Home inakaa watoto wale. Wengine wanaweza kuwa na wazazi ndio, lakini wazazi wao hawana uwezo wa kufanya nini? Wa kuwalea. Sasa kulikuwa na Children's Home moja. Na hiyo Children's Home ilikuwa na watoto kawaida. Sasa wale walikuwa wanatunza hao watoto. Siku moja wakaja kugundua hawa watoto usiku hawalali. Si usiku tukienda kule tunalala, tunaenda tunalala usingizi. Hawa wakuwa wanalala, walikuwa wanasumbuka, wanahangaika. Sasa hao wakashindwa watafanya nini? Lakini wakaenda kwa nani? Kwa mtu ambaye anapeana mashauri, a counselor. Wakaenda kwa counselor. Counselor aliposikiza hiyo story akawaambia hivi, kutoka leo kila siku mwe mnahakikisha jioni mko na mikate ambayo ni sliced, imekatakatwa slices. Na hiyo mikate kila usiku kabla watoto hawajaenda kulala, mnapatia kila mtoto slice mbili, na mnahakikisha hawajakula, mnawaambia wasikule. Kila mtoto anaenda analala akiwa ameshikilia nini? Ameshikilia hizo slice mbili za mkate. Na hivyo ndivyo wale walikuwa wanatunza watoto walifanya. Wakaenda wakanunua mikate hiyo jioni. Wakati watoto walikula wakafanya kila kitu, kila mtoto akagawiwa slice mbili, na wakaambiwa hii mikate sio ya kula, kila mtoto aende alale pamoja na nini, akiwa ameshikilia zile slice mbili za mkate. Na ndio watoto walifanya. Mnajua kila kilifanyika watoto asubuhi, hao walikuwa wanatunza hao watoto, ni kuwaamsha, walikuwa wanawaamsha wakiwa wamelala hata hawajisikii. Nani anaweza kufikiria nini nilikuwa mbaya na hao watoto? Ni nini ilikuwa mbaya na hao watoto? Nani anaweza kufikiria ni nini ilikuwa mbaya? Wazazi, nani anaweza kutuambia ni nini ilikuwa mbaya na hao watoto? Watoto wameshindwa kujua ni nini ilikuwa mbaya na hao watoto. Ni nini? Hao watoto tumesikia ni akina nani? Wengine hawana wazazi na wengine hawana wazazi, wazazi wao hawana uwezo wa kufanya nini? Wa kuwalea. Kwa hivyo hawa watoto walikuwa na mahangaiko ndani yao, kwa sababu maybe wengine walikuwa wamezoea, hawakuwa na matumaini ya kula. Kwa hivyo walikuwa wamezoea njaa, kila wakati wako na nini? Wako na njaa kule walikuwa wanakaa. Sasa wakati walikuja huku wanashindwa, na kweli tutakuwa tukipata kitu cha kukula kila siku. Kwa hivyo walikuwa na nini? Na hiyo huzuni ndani yao. Kwa hivyo ndio sababu hawakuwa wanafanya nini? Wanalala. Na ndio sababu wakati walipewa mikate waende wakati wa kuenda kulala, walilala kila siku. Walikuwa wanapewa mikate slice mbili na wanalala fofofo. Hawakuwa wanaamka usiku kuhangaika, kwa sababu wako na matumaini, hii mikate tutakula nini? Tutakula asubuhi. Bwana atubariki watoto kwa sababu ya story. Do you like my story?
Yes, we do.
Do you like my story?
Yes, we do. So don't forget to come again to tell us more. Oh yes, to tell us more.
Fungeni macho tuombe.
Thank you, Lord, for the day. Thank you for everyone who is here and who are not here. Oh God, start the day with us, protect us, direct us to the right ways. Remember our guardian, teachers, and our school. Be with us each day, each moment, until it is in Jesus' name I pray. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Tunaendelea na program.
Happy Sabbath again. Happy day. Imefika wakati mwingine ambao tunaenda kusikiza mahubiri ya kwanza kutoka kwa wanakwaya. Karibuni kwaya.
For you and me. Amen. Jesus is coming back. Amen. Oh, is coming for you and me. Amen. Oh, hallelujah. Anakuja Yesu. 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 Amen. Oh, hallelujah. Yangu jiandae. Amen. Oh, hallelujah. Anakuja Yesu. Amen. Oh, hallelujah. Anakuja Yesu. Amen. Oh, hallelujah. Anakuja Yesu. Amen. Oh, hallelujah. Jesus is coming back. Amen. Oh, hallelujah. Is coming for you and me. Amen. Oh, hallelujah.
Miaka 1000 tutatembea, miaka 1000 tutaishi naye, miaka 1000 mitende mikononi, tutalisifu jina lake. Miaka 1000 tutatembea, miaka 1000 tutaishi naye, miaka 1000 mitende mikononi, tutalisifu jina lake. Pumziko lazima likuweko kwa watu wa Mungu.
Ameahidi.
Mbona walaghai Sabato ya Bwana atakuja na ujira wake mkononi, walipwe wote jinsi walivyotenda. Pumziko lazima likuweko kwa watu wa Mungu.
Ameahidi.
Mbona walaghai Sabato ya Bwana atakuja na ujira wake mkononi, walipwe wote jinsi walivyotenda. Tutakula matawi tiba ya mataifa, tutakula matunda ili tuishi milele, tutakunywa maziwa asali tamu tele, tutalisifu jina lake. Tutakula matawi tiba ya mataifa, tutakula matunda ili tuishi milele, tutakunywa maziwa asali tamu tele, tutalisifu jina lake. Pumziko lazima likuweko kwa watu wa Mungu.
Ameahidi.
Mbona walaghai Sabato ya Bwana atakuja na ujira wake mkononi, walipwe wote jinsi walivyotenda. Pumziko lazima likuweko kwa watu wa Mungu. Ameahidi. Mbona walaghai Sabato ya Bwana? Atakuja na ujira wake mkononi, walipwe wote jinsi walivyotenda. Tutapiga vinanda, vinubi vitalia, tutapiga na zeze, muziki wa Yehova, wimbo wa asili sana, mchana mwana kondoo, tutalisifu jina lake. Tutapiga vinanda, vinubi vitalia, tutapiga na zeze, muziki wa Yehova, wimbo wa asili sana, mchana mwana kondoo, tutalisifu jina lake. Pumziko lazima likuweko kwa watu wa Mungu. Ameahidi. Bwana walaghai Sabato ya Bwana, atakuja na ujira wake mkononi, walipwe wote jinsi walivyotenda. Pumziko lazima likuweko kwa watu wa Mungu. Ameahidi. Mbona walaghai Sabato ya Bwana? Atakuja na ujira wake mkononi, walipwe wote jinsi walivyotenda.
Watoto wa Yesu. Bwana ni mwema. God is good all the time.
God is good and that is our one.
Uzuri wa Mungu ama the goodness of God. Tukiambiwa tusimame tueleze, hatuwezi. Kwa sababu hata kuna mengine amewahi fanya ambayo hatujui. Unapofikiria, unafikiria ni vifo vingapi katikati ya wiki vilikuwa vimepangwa na shetani ukipangiwa wewe. Lakini wema wa Mungu huwezi ukaufahamu kwa sababu alikuwa amepanga vifo na anapangilia vizuri sana. Huyu atakufa namna hii. Lakini naye Mungu anafanya nini? Anapangua hiyo kwa sababu mipango yake anaipanga. Na hata ukiona hata mtu mwaminifu ama mtakatifu wa Mungu amelala, ni lazima Mungu afanye nini? Akubali ya kwamba halali. Mtu wa Mungu halali ovyo ovyo ama kufa ovyo ovyo, hapana. Mtu wa Mungu hakufi ovyo ovyo. Kwa hivyo ni lazima Mungu akubali ya kwamba huyu Mungu mtu nataka apumzike. Lakini mtu wa Mungu sio wa kupangiwa kifo na shetani ati kinakamilika. Mungu, shetani labda wale wamekubali kumtumikia, hao ndio wanapangia vifo na vinakamilika. Lakini kifo cha mtu wa Mungu hakipangwi na shetani. Mungu mwenyewe ni lazima afanye nini? Akubali. Kwa hayo tutaomba ndio tuingie kwa mahubiri. Jina langu ni Janet Wangeci ama Mama Thuranira ama Mama Paul. Hata ukisikia Paul Alexander, ninammiss sana wakati yuko huku, kwa sababu kijana yangu anaitwa Paul. Kwa hivyo tuombe. Asante Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi tunapoingia katika kusikia sauti yako, kuwa pamoja nasi na utuongoze kuitii, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mzee mmoja alikuwa na kijana yake mmoja, na huyu mzee alikuwa wale watu wanaitwa stand, watu ambao wako na uelevu fulani. Na huyu mzee alikuwa na ustandi wa kurusha mishale. Mishale ama ni mishale? L ama R? Sasa ustandi wa huyu mzee ukafikia mfalme.
Watoto, mfalme wetu anaitwa nani? Wa hapa Kenya anaitwa nani? Mfalme wetu hapa Kenya anaitwa nani watoto? Anaitwa nani watoto? Mfalme wetu hapa Kenya anaitwa nani? Hapana, hiyo sitaki. Hiyo sitaki. Hiyo soma katika kitabu cha Warumi 13. Wale wako kwa mamlaka tufanye nini? Tuwaheshimu na tuwaombee. Hiyo ni sitaki. Anaitwa President nani? William Samoei Arap Ruto, si ndio? Sasa ustadi wa huyu mzee ukamfikia Ruto wa wakati huo. Ulipomfikia akajua sasa huyu mzee inasemekana ni standi kwa kurusha mishale. Nitaona ustandi wake umefika wapi. Na kama mchezo tu, President Ruto wakati huo akatumana na akapanga siku fulani nataka huyu mzee aje anionyeshe ustandi wake wa kurusha nini? Mishale. Na siku ikapangwa, wakaenda kwa stadium. Stadium ya hapa Meru inaitwa aje? Kinoru Stadium. Ikasemekana wacha tuseme ni hapa Meru. Kinoru Stadium ikaandaliwa, watu waje waone ustandi wa huyu mzee wa kurusha mishale. Na sio watu tu, hata mfalme atakuwa wapi? Ruto wa wakati huo alikuwa wapi? Hapo. Yule kukiwa hebu niambie, ni nani hangeenda watoto? Watu wakubwa, watu ambao hata kutembea, wengine hata walikuwa wanabebwa waende wakaone nini huyu mzee, na alafu waone huyu mfalme anataka nini na ustadi wa huyu mzee wa kurusha mishale. Kwa hivyo watu wakakusanyika siku iliyokuwa imepangwa, na wakiwa wamekusanyika katika ile stadium, mfalme akaenda kwa yule mzee na chungwa, akampatia ile chungwa. Alipompatia, ukumbuke huyu mzee ustadi wake ni wa kurusha nini? Kwa hivyo alikuwa amekuja na mishale yake, aone mfalme anataka nini na mishale yake. Akapewa chungwa. Alipopewa chungwa, akaambiwa kitu fulani. Akaambiwa hivi, mambo ni mawili. Nataka hili chungwa, niliwaambia huyu mzee alikuwa na kijana mmoja. Niliwaambia alikuwa na kijana mmoja. Kwa hivyo alikuwa ameamriwa aje na huyo kijana kwa huo uwanja. Na yule mzee akiwa anafikiria, hakuwa anafikiria ni nini mfalme anataka. Kwa hivyo akaambiwa, kujani hapa mbele na kijana yako uwekelee nini? Hilo chungwa liwekelewe kwa kichwa cha nani? Cha huyu kijana. Na ukumbuke hivi, mambo ni mawili. Ukifanya makosa, urushe mshale, undunge kijana, utaozea kwa jela. Na ukirusha mshale, ugonge chungwa na usigonge kijana, utatunzwa. Yule mzee akiwa amechanganyikiwa na akiwa na uoga mwingi na bila matumaini ya kuona kijana yake tena, wakatokea na yule kijana, alafu distance ikawekwa. Ilipowekwa, iliwekwa distance. Tuseme mzee asimame pale kwa barabara, kijana akiwa hapa, chungwa likiwa kwa kichwa. Na mzee akasimama akavuruta mshale ndio afanye nini? Andunge nini? Anataka kundunga nini? Lakini kijana alipoangalia baba yake akanotice kitu fulani, akamfanyia hivi. Ukifanyiwa na mtu hivi umefanywa nini? Umeambiwa nini? Yule mzee akaacha kuvuruta ule uta, akaona kijana amemuita, akakaribia, akaja ndio asikie venye kijana anataka kusema. Na kutoka hapo tutaendelea na story. Katika kitabu cha Luka, shikilia hapo hapo tu, tutaendelea. Usikie huyu kijana aliambia baba yake namna gani. Katika kitabu cha Luka 5 kutoka mstari wa kwanza, yule anasoma apewe mic.
Kutoka kitabu cha Luka 5 mstari wa kwanza. Kuna hadithi iko hapo ya watu ambao walikuwa wamefanya kitu, na walipokuwa wamefanya kitu kuna kitu kingine kilikuwa kimefanyika. Ni nini ilikuwa imefanyika? Kitabu cha Luka 5 mstari wa kwanza inasema nini?
Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka, wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Fikisha hapo, rudia mstari wa kwanza na wa pili tuone Yesu alikuwa wapi.
Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu,
Kumbuka Yesu alikuwa anaendelea na kazi yake ya kufanya nini? Kuhubiri. Akafika pale baharini inaitwa Genesareti. Akafika hapo. Alipofika hapo, mstari wa pili unasema nini?
akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya nini? Ya ziwa,
lakini wavuvi wametoka,
Lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
wanaosha nyavu zao.
Hawa wavuvi, ukumbuke, walikuwa wamelala usiku mzima hapo baharini wakiwa wanafanya nini? Wakiwa wanajaribu kuvua samaki. Lakini kuna tusamaki twingine. Mimi nimewahi kufanya kazi ya uvuvi. Nimewahi kufanya hiyo tukiwa na my brother. Kuna askari alikuwa anatupenda sana, alikuwa akiwa off, alikuwa anakuja masaa ya jioni anatuambia twende kwa mto tukamsaidia kufanya nini? Alikuwa anapenda sana samaki. Kwa hivyo mimi na my brother, kwa sababu sisi tulikuwa nyumbani, alikuwa anatutumia sana. Na kuna tusamaki twingine tunaitwa kwetu tulikuwa tunatuita tushane. Saizi ya omena kidogo sana. Hako kasamaki akakomai. Hata kakiishi miaka mingapi katazaana, lakini hakatafanya nini? Hakatakomaa. Lakini tunaona ya kwamba hawa wavuvi usiku mzima hata hako kasamaki kanaitwa omena ama kasane hawakupata usiku mzima. Na ukumbuke ya kwamba wakati mzuri wa kuvua samaki ni usiku gani? Ni wakati gani? Ni wakati wa usiku. Lakini usiku wote hawakupata nini? Hawakupata hata kwa kasamaki kadogo. Na wakati Yesu alikuja, aliwakuta wakifanya nini? Wakiwa wameweka nini? Wameweka mashua zao kando, na kuna kitu kingine walikuwa wanafanya. Biblia imesema walikuwa wanafanya nini?
Wanaosha nyavu.
Walikuwa wanaosha nini? Nyavu zao. Kwa hivyo hawa wanafunzi ama hawa watu wavuvi walikuwa na kitu kimoja. Walikuwa wanaona ni kweli leo hatujapata, lakini there is tomorrow. Walikuwa na nini? Walikuwa na matumaini ya kesho. Kwa sababu kama wangekuwa na matumaini, hizo nyavu hata wangezirusha kwa bahari na wasahau. Huo ni ukweli. Ama hata waziache kwa mashua zikiwa na nini? Na uchafu. Lakini ukumbuke kule baharini sio samaki peke yake wanakaa huko, kuna hata uchafu. Kwa hivyo walikuwa wanaosha nyavu zao wakiwa na matayarisho, wakiwa wanaelewa ya kwamba kuna nini? Kuna kesho. Hata kama hatujapata leo, ndio tumesumbuka usiku wote, lakini hatujapata nini? Hatujapata chochote, lakini there is tomorrow, kuna kesho. Na ndio sababu walikuwa wanaosha nyavu, wakitayarisha, waziweke vizuri, ndio waweze kufanya nini? Ndio waweze kutayarisha kazi ya kesho. Siku ya leo naongea na watu ambao kazi zao saa hii tuliambiwa na Mzee Thuku. Mzee Thuku I think ako nje kwa sababu ni deacon, ako nje anashughulikia mambo mengine huko. Alituambia asubuhi kila mtu anaimba nini? Wimbo wa nini? Wa uchumi. Watu wamefika mahali wamevunjika moyo. Unakuta hata kama mtu ako na duka ndio hajafunga, lakini amefunga nu. Hey, sasa Huwezi ukaielewa, ni nusu imefunguliwa nusu ama imefungwa nusu. Sasa huwezi ukaielewa, iko hapo katikati. Kwa sababu mambo yamekuwa mengi, stress zimekuwa nyingi, uchumi umezorota. Na wacha nisiwapatie matumaini. Leo ninapatiana matumaini, lakini sitawapatia hii matumaini. Usitamani ya kwamba kuna siku hii dunia itakuwa mzuri kuliko leo. Kama leo ni mbaya, kesho itakuwa mbaya zaidi. Tukiendelea hivyo mpaka Yesu arudi. Wimbo namba 157 ambao tunapenda sana, Mfalme yu mlangoni. Kifungu cha 3 kinasema nini? Sifanye nini? Sitafute nini? Sitafute duniani amani ama nini? Mpaka Yesu arudi, dhambi kufanya nini? Kwa hivyo kama Yesu hajarudi, sitawapatia matumaini ya kwamba kesho itakuwa mzuri kuliko leo. Lakini Mungu akona katika yote. Haja tupromise tutapitia katika moto. Ametupromise tutapitia katika moto. Lakini katika huo moto atafanya nini? Atatushindania. Hata ukipitia kwa maji, mawimbi hayatakufanya nini? Hayatakufanya nini? Hayatakuweza, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Mungu hata maisha yao magumu namna gani, matumaini ni ya kwamba ako nasi siku zote. Tunaona ya kwamba siku ya leo kuna watu ambao unakuta hata watu wengine wanapoteza matumaini mpaka mtu anajitoa uhai. Si ni wengi? Na wengine hata wanatoana uhai. Ukiona mtu ametoa mwingine uhai, unafikiria kuna matumaini. Ni matumaini amekosa kwake. Kama hii wiki tu inaisha. Kuna mama alidungwa kisu kwa sababu tu ya kufika akiwa amechelewa. Hata mume hataki kujua alikuwa wapi. Akachukua kisu akamuua. Kwa sababu gani? Ni kuonyesha ni lose hope. Ni hope imekosekana kwa huyu mtu kiasi ya kwamba anafika mahali anaua mwingine. Ukiona mtu akipanga kuua mwingine, hata yeye kujiua ni rahisi. Kwani hamjawahi kusikia mtu alichukua kisu ama akachukua dawa akapatia watoto, na yeye mwenyewe aidha akakunywa ama akachukua kamba akajinyonga? Mmewahi kusikia story kama hizi? Ama ni mimi nawapatia? Ziko. Wengine inafika mahali mume anachukua nini? Anachukua maybe silaha, anaua watoto wote na mke, na yeye anafanya nini? Anajimaliza. Hiyo familia inaishwa namna hiyo. Kwa nini? Ukiona mtu amefika mahali pa kuua mwingine, hata yeye kujiua ni rahisi. Ama ukiona mtu akipanga kujiua, hata kuua mwingine ni rahisi. Tunaona ya kwamba Yesu akakuta wanafunzi ambao walikuwa na matumaini ya kesho. Kesho tutavua. Na alipowakuta alifanya nini? Katika mstari wa 4.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Sasa vile Yesu alifanya, hawa walikuwa wanatarajia kuvua kesho, lakini Yesu alipomaliza kunena walivua mara hiyo hiyo. Aliwaambia, shusheni nyavu zenu mahali wapi? Mpaka Petro akamwambia, angalia Bwana, tumezunguka kwa hapa usiku wote, lakini hatujapata chochote. Na by the way, unafikiria saa hii Yesu anawaambia washushe na nyavu, kulikuwa kama saa ngapi? Kulikuwa kama saa ngapi hivi? Ni mchana, yaani hata jua limeanza kufanya nini? Na unajua jua likianza kuja juu, samaki wanaanza kufanya nini? Kuingia mahali kwa kule watajificha. Na Yesu naye anawaambia shusheni nyavu zenu. Na ni saa ngapi? Ni saa yenye ilikuwa hatujaambiwa na Biblia, lakini kulikuwa masaa ya mchana, masaa ya mchana. Na walipofanya hivyo wakavua. Na walipovua kuna kitu Yesu aliwaambia. Hebu soma kutoka mstari wa 8.
Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
Endelea.
Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata.
Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni.
Endelea.
Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Fikisha hapo. Tunaona ya kwamba Yesu wakati alipowaambia washushe nyavu na wakavua samaki wengi sana mpaka Petro akaogopa, anamwambia ya kwamba usiogope, kwa maana tangu sasa utakuwa nani? Utakuwa mvuvi wa nani? Utakuwa mvuvi wa watu. Mtu ambaye amepewa tumaini na Yesu anatumwa kupatia wengine nini? Tumaini. Na ndio sababu huwezi ukapeana kitu huna. Unaweza kupeana kitu huna. Kwa hivyo ni lazima wangepewa matumaini kwanza. Waonyeshwe, Yesu awaonyeshe ya kwamba mimi ni muweza yote, akawapatia tumaini ndio aweze kuwatuma waende wakapatia wengine tumaini la uzima wa milele. Turudi katika kile kitabu tulikuwa cha Ayubu 14 mstari wa 7, uendelee kidogo mpaka mstari wa 9. Inatuambia nini?
Ayubu 14 fungu la 7. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa hata ukikatwa utafanya nini? Utachipuka tena.
wala machipukizi yake hayatakoma.
Maana machipukizi yake hayatakoma. Endelea.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani,
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani
na shina lake kufa katika udongo,
na shina lake kufa katika wapi? Katika udongo.
lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Na kutoa matawi kama mti. Tunaona ya kwamba leo tunaongea juu ya hope ama tumaini. Hope ama nini? Ama tumaini. Na Ayubu anatuambia ipo kwani yako matumaini hata mti ukikatwa. Utofautisha haya mambo mawili. Kuna tofauti ya kukata na kung'oa. Hajasema hata mti uking'olewa, amesema hata mti ukifanya nini? Ukikatwa. Kuna matumaini huo mti unaweza kufanya, utafanya nini? Utachipuka tena. Wachani niwaambie kitu. Kuna kitu shetani anajaribu amewahi kujaribu kufanya, na hata siku ya leo anajaribu kufanya, kukata mti. Na ndio ameruhusiwa na Mungu. Mungu amemruhusu kukata. Lakini hata adui yako hajapewa ruhusa ya kukung'oa ama ya kung'oa mti. Ako na ruhusa ya kukata, lakini kung'oa hapa. Kwa sababu shetani amewahi kung'oa, kujaribu kukata mti, lakini ukachipuka tena. Ama unafikiria wakati alimuua Yesu msalabani alikuwa anajaribu kufanya nini? Alikuwa anajaribu kukata mti. Na Yesu akajifananisha na huo mti. Akasema kama wamemfanyia mti mbichi namna hii, watafanyia nini mti mkavu? Kwa hivyo Yesu alijifananisha na mti, na ni kweli. Katika kitabu cha Yohana 15 anasema mimi ni nini? Ni mzabibu. Na mzabibu ni nini? Mzabibu kwa klasi ya nini? Ya miti. Kwa hivyo amewahi kujaribu kukata, na wakati alijaribu kukata hata matawi yakapotea. Ama unafikiria akina Petro walikuwa nini? Anawaambia mimi ndimi mzabibu, nanyi ni matawi. Kwa hivyo mti ukikatwa hata matawi yakafanya nini? Na ndio katika kitabu cha Yohana 21 Yesu anapofufuka anawakuta wapi? Kwa sababu mti ulikatwa, hata wao wakapotea, wakarudi kwa kazi zao zile walikuwa wanafanya mbeleni. Kwa hivyo shetani amewahi kujaribu kukata mti, na hata katika kitabu cha Yeremia na kitabu cha Isaya 11. Hebu enda hapo kama Isaya 11 kuna kitu inasema juu ya mti. Shetani amewahi kujaribu kukata mti, lakini after kukata, after siku tatu ukafanya nini? Na ulipochipuka yale matawi yakafanya nini? Yakamea tena na yakaendelea kupatia watu nini?
Ikaendelea kupatia watu matumaini. Hebu soma katika Isaya 11 inasema nini?
Fungu la kwanza.
Fungu la kwanza inasema
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese,
basi litatoka chipukizi katika nini?
shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Tunaona ya kwamba Isaya anatabiri kuhusu nani? Kuhusu Yesu, na anamtabiri akiwa nini? Akiwa kama mti, shina kutoka nini? Amesema itatokea nini? Litatoka nini?
Shina la Yese.
Chipukizi katika shina la nani? La Yesu. Na ndio sababu Yesu hata kwa wakati alikuwa anaenda kusulubiwa, wakati wanawake wa Yerusalemu walikuwa wanamlilia, akawaambia msinililie, jililieni nyinyi na vizazi vyenu. Tena akawauliza, kama wamefanyia mti mbichi namna hii, watafanyia mti mkavu namna gani? Tunaona ya kwamba kuna tumaini hata mti ukikatwa, hata shetani akijaribu kuukata. Ndio Mungu anamruhusu kukata, lakini hajamruhusu kufanya nini? Hajamruhusu kung'oa. Kwa sababu mti uking'olewa unakaa namna gani? Si unaisha? Lakini Mungu hawezi akakubali mti ung'olewe, anakubali kufanya nini? Kwa sababu Ayubu ametuambia iko matumaini. Huo mti ukipata maji utachipuka nini? Utachipuka tena. Kwa hivyo kuna tumaini kwa wale wote ambao wamejishikilia katika nini? Katika Yesu. Kwa sababu Yesu ndiye mti, nasi ni matawi. Kwa hivyo nasi tuendelee kufanya nini? Tuendelee kupeana nini? Matumaini. Turudi katika ile hadithi. Kijana amefanyia baba yake nini? Amefanyia baba yake hivi. Ishara ya kumuita. Baba akaja. Alipokuja kijana akamwambia karibia. Akamnong'onezea. Akamwambia hivi, ukirudi pale kwa sababu utarudi hapa. Na hiyo ni lazima ifanyike kwa sababu ni amri ya mfalme. Ukirudi hapa usifikirie hapa kuna kijana yako. Ufikirie juu ya chungwa, kwa sababu hiyo ndio lengo lako. Wewe shughulikia chungwa, wachana na mimi. Na mzee wakati alirudi mahali alikuwa target yake, mahali alikuwa amepewa, akavuruta mshale akiwa ameangalia chungwa, akadunga lile chungwa kwa mshale, likaanguka nyuma ya kijana. Stand mmoja yote watu wakasimama kufanya nini? Kushangilia. Wakashangilia. Wengine wakashangaa. Wengine wakashindwa hata na ya kuongea. Waliongea wakati walitoka wapi? Walitoka hapo. Mfalme naye hata yeye akafanya nini? Akashangaa. Kwa sababu ile inaitwa nini? Ile test alikuwa amewekea huyo mzee imefanya nini? Imefaulu. Na alikuwa ameona, akaona ya kwamba yeye kweli huyu mtu ako na ustadi wa kufanya nini? Wa kurusha mshale. Lakini ukumbuke ya kwamba huyo mzee kabla hajaonong'onezewa na kijana, alikuwa amepoteza nini? Amepoteza matumaini. Na alikuwa anaona ya kwamba huyu sasa ni mimi na huyu maisha yangu, ama maisha yangu iozee kwa nini? Kwa jela. Na huyo mzee kutoka wakati huo mfalme akaitana, mzee akatunzwa kulingana na vyenye mfalme alikuwa amesema, na akaendelea na maisha mazuri. Nasi tunaposikiza neno la Mungu kila siku, hata kama neno la Mungu limekufanyia imekwambia usi, si kuna usi nyingi katika do's and don'ts, si kuna usi nyingi sana katika nini? Katika Biblia. Usi ikikwambia usi, wachana na nini?
Na hiyo amekwambia, Biblia imekwambia kuko kwingine endelea yenye imekwambia usifanye nini. Na ikikwambia ufanye, fanya hivi. Wewe fanya nini? Vyenye neno limekwambia. Kwa sababu hakuna mahali pengine utapata matumaini kama kutoka kwa neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ni nani? Yohana, kitabu cha Yohana 1 kinatuambia nini? Hapo mwanzo kulikuwako naye neno alikuwa nani? Kwa hivyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Wakati unasoma hii Biblia, usione hiki kitabu. Ona nani? Na sijui mzee Mudhuri ama mama nani ako wapi? Yule mama alikuwa amekuja kuona Mungu hapa, kwani alipotea? Alienda wapi? Hebu mtafuteni. Mwambie hakuna mahali kwingine ataona Mungu. Ni wapi? Ukifungua hiki kitabu kusoma, usione maneno. Ona nani? Ona Mungu akiwa anaongea na wewe face to face. Na usingojee. Wengine wanasema mimi mpaka siku ile Mungu atanifunulia kanisa la kweli ni gani, siku hiyo ndio nitakuwa na ili neno. Hakuna kitu limeficha. Hata kanisa la kweli liko wapi? Liko kwa haya maandiko. Kwa hivyo wale wanaongojea ati mpaka siku ile Mungu ataniongeleza aniambie kanisa la kweli ni gani, siku hiyo nitafuata hiyo kanisa. Lakini anasahau ya kwamba Mungu hakuna wakati mwingine atakuja mwenyewe asimame mbele yako. Wakati unasoma neno linakwambia ikumbuke siku ya Sabato utakase, wewe tafuta hiyo Sabato iko wapi? Tafuta hiyo siku ya Sabato inatunzwa wapi? Ni akina nani wanajua hiyo siku ya Sabato? Hakuna siku Mungu atakuja yeye mwenyewe isipokuwa kupitia kwa nini? Kwa hili neno. Na wakati unapotaka tumaini, na hata wakati unapotaka chochote, hii inaitwa umewahi kula chakula balanced diet. Balanced diet ya mwili ama ya kimwili. Unakula protein, unakula carbohydrates, unakula nyingine, nini nyingine, unakula vitamins, unakula minerals, kila kitu unakula balanced diet ya kimwili. Sasa ukitaka balanced diet ya kiroho na ile itakupatia tumaini hata la uzima wa milele, iko wapi? Kwa haya maneno. Hakuna mahali pengine nje ya hii Biblia utapata tumaini la uzima wa milele. Na ndio sababu Yesu anatupatia tumaini na anatuambia hata anatuambia nini? Hata wale wanaolala katika mavumbi, siku Yesu atakaporudi watafanya nini? Watafufuka. Watafufuka kwa sababu wametumaini neno la Mungu na wakajua ya kwamba neno la Mungu ni la kweli. Na tukiwa katika hii safari tutiane moyo. Kama vile kuna siku mzee wa kanisa alihubiri hapo mambo ya kutiana moyo. Tutiane moyo katika safari, kwa sababu wengi hata wale unaona wakirudi nyuma ni matumaini wanakosa njia ya kuendelea. Tutiane moyo. Na ninafunga na hii. Siku moja mtu mmoja akaenda kwa soko la shetani. Soko la shetani. Shetani ako na soko. Wewe umewahi kuiona mahali? Lakini huyo alienda kwa soko la shetani. Na akakuta shetani amepanga nini? Kwa soko kunauzwa goods and services. Akakuta shetani amepanga goods and services. Na alikuwa amezipanga vizuri. Vifaa vyote amezipangilia vizuri sana. Na huyu mtu wakati aliangalia akaona kuna vifaa vimepangwa, ndio, vingine havijatumika, vingine vimetumika kidogo, vingine na zilikuwa na marked price. Yaani zilikuwa zimeandikwa hiki kinatoka pesa hii, hiki kinatoka pesa hii. Na alipoangalia akaona kuna kimoja kilikuwa kimetumika sana, lakini bei yake ilikuwa juu sana. Na kilikuwa tunasemanga kimechapa, kilikuwa kimechapa, kilikuwa kimetumika mpaka kikachapa, Kama unajua kitu kikiwa kimechapa. Sijui kama umewahi kuona chuma ikiwa imechapa. Haina rangi, imerust. Yaani hicho kilikuwa kinakaa namna hiyo. Sasa na kilikuwa, by the way, kitu kimechapa. Si hata sura yake ni mbaya.
Sio kama mimi.
Hapana. Wewe mimi sisemi mtu, nimesema kifaa. Nimesema kifaa, mimi sijasema mtu. Ni kitu kilikuwa kimechapa na kilikuwa kimechakaa. Hata hakikuwa na rangi, kilikuwa kinakaa hivi vyenye kinataka. Na hata sura yake haikuwa mzuri, kilikuwa sura mbaya.
Haikupendeza.
Hakipendezi hata kidogo. Na wakati huyu mtu aliangalia, akaona hiki kitu kimechapa sana na kiko na bei ya juu sana. Akaenda kwa shetani akamuuliza, hiki kifaa kwa nini ukiweke bei ya juu namna hii na vyenye kimechapa hata kiko na sura mbaya? Shetani akamwambia, sikiza, hiki chombo kinaitwa nini? Discouragement. Discouragement ni nini? Discouragement ni nini?
Ni kufanya mtu ahisi.
Ni uvunjanaji wa moyo ama ni kuvunja moyo.
Yes.
Discouragement. Mtu na akasema hivi, hiki kifaa ndio nikiweke bei ya juu namna hiyo, hiki kitu kiko na demand ya juu sana. Na ukitaka kujua discouragement iko na demand, ukidiscourage mtu, huyo mtu hata safari ya mbinguni anaweza kuenda. Si unaona hata mtu hata wale ukidiscourage mtu umwambie hiki hakitawezekana, unafikiria huyu mtu ataendelea? Hata safari ya mbinguni tukivunjana mioyo haiwezekani. Kwa hivyo ndio sababu shetani akaweka discouragement bei ya juu sana na kiko na demand sana, kwa sababu wale wanakitaka ni wengi. Na ukitaka kujua ni kweli, tembea katika mahali popote uone wale wanajua kuvunjana moyo ni wengi. Na wakivunjana moyo, hiyo hata mambo mengine haiwezekani. Hata kwa nyumba ikiwa kama kazi ya mwanamke ni kuvunja mume moyo, anamuuliza wewe ni mwanamume wa namba ngapi? Sasa mwanamume anaanza kujiuliza, kweli wanaume walipewa namba, na walipewa namba na nani, na walipewa namba lini? Anaanza kufanya hiyo hesabu. Akianza kufanya hiyo hesabu, ako na amani? Atapata amani tena? Naye mwanamume anafika mahali anaanza kuvunja mwanamke moyo, anamuuliza sasa, katika wanawake wote hata sijui nilikuchagua namna gani wewe. Hata wakati nilichagua sijui nilikuwa nimeangalia wapi. Huyo mwanamke ataendelea tena? Si unaona hata kuachana kuko karibu sana. Hata kuachana ni karibu. Kwa hivyo discouragement katika haya maisha iko na bei ya juu kwa shetani, na ni kifaa cha muhimu sana kwa nani? Kwa shetani. Kwa sababu akijua tukikataa kupeana moyo katika hata safari ya mbinguni, hata katika maisha ya Kikristo hatutaweza. Kwa hivyo tuendelee kutiana moyo, tuendelee kupatia watu matumaini, kwa sababu mtu akiwa na tumaini ako na tegemeo ya mambo ambayo ni makuu, ako na tegemeo, hata ako na tamaa hata ya kuishi, ako na hata tamaa ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu akipewa nini? Akipewa tumaini. Tupeane tumaini kwa sababu katika kitabu cha Desire of Ages kwa Kiswahili kinaitwa aje? Tumaini la nini? Kinaitwaje? Waadventista. Kinaitwa nini? Tumaini la vizazi vyo. Kwa hivyo tumaini letu katika vizazi vilivyopita na vile viko na vile vitakuja na hata after that ni nani? Tumaini letu ni Kristo, na Bwana atubariki.
Bwana asifiwe. Tumebarikiwa ama hatujabarikiwa? Mungu atukuzwe, dada Mungu akubariki sana. Tutasimama na wimbo nambari 69, Kristo atusaidie.
Dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tunaomba. Asante Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi, umetupatia neno lako ambayo wewe ndiwe mwenyewe ulitumana liandikwe kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Tunapoendelea katika hii maisha ya Kikristo, tusaidie kukaa kulingana na neno lako, na neno lako linatukemea tukubali kukemewa, na hata wakati linatuonya na hata wakati linatushauri tukubali kushauriwa, kwani wewe ndiwe unatushauri kupitia kwa neno hili. Kuwa pamoja nasi, tuongoze hata mahali zile program zimebaki, masaa hayo mengine, kwa pamoja nasi tuongoze kwa yote, na utupe neema yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.